KCB ni miongoni mwa vilabu 8 vya ligi kuu ambavyo vimesalia na kocha mmoja msimu mzima. James Otieno almaarufu Odijo ameweza kusimama kidete na timu hiyo hata wakati ambapo mambo yalikuwa yakienda mrama.
Mimi ni passion yangu. Hiyo ni one. Na maplayer wamelearn na wamekubali kufanya kazi. Ndio mimi naweza kuwa nafanya kazi na bidii, ofisi ifanye kazi na bidii, lakini maplayer wamekataa. Wakataa, then inakuwa ni difficult sana.
Kando na wachezaji kama Jacob Kelly, Peter Wainaina na Ezekiel Odera, KCB haina wachezaji walio na uzoefu mkubwa kwenye ligi, swala ambalo kocha Odijo anaonelea ni fursa mwafaka kukuza vipaji. Weekend hii KCB itamenyana na Sofapaka kabla ya kuelekea ugani ya Furaha dhidi ya Ulinzi Stars kwenye mechi ya mwisho ya ligi tarehe 10 Novemba.
Ingekuwa kwamba sisi timu kama Tusker, timu kama Gor Mahia, mahali ambapo ukishinda game unapata kwamba enyewe unasimamiwa, tena vijana wangefanya vizuri sana.
Players kidogo wana moral, lakini moral iliisha tangu wafunge game mbili mfululizo.
Kwa sasa KCB ipo katika nafasi ya 11 na alama 33. Licha ya kutowasajili wachezaji wenye uzoefu mkubwa kwenye ligi kuu nchini TPL, timu ya KCB imeweza kustahimili mawimbi ya ligi hiyo, na kwa sasa wanachoangazia ni kumaliza katika nafasi ya 8 bora ili kuwania shilingi milioni 1 msimu ujao. Victor Ogale, KTN, Nairobi.